Haidary Mchanjo ambaye kwa hakika kitazama wawili hawa namna ya uchezaji wao, pengine tunaweza tukashuhudia pambano la namna yake, na mapambano ya leo ni pambano hili la raundi 10. Oscar Richard Duge Tukanakos, huyu ambaye ukiangalia gloves zake ni nyeupe. Wewe ambaye unasikiliza radio yako UFM, kwambie kuwa pambano la sasa ni moja kati ya pambano bora kwa mabondia hawa wawili, ambapo ukitazama Haidary Mchanjo amecheza mapambano mengi sana, jumla ya mapambano 39, 21 akishinda na akipoteza 11, draw 7, na amecheza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Na Oscar Duge mapambano 29 akishinda 18, na kati ya 18 6 akishinda kwa KO, akipoteza 8 na sare 3. Utakumbuka pambano lake Oscar Duge la mwisho ilikuwa lile na Francis Mieyusho, na ngoma ikatoka ngoma nagwe, ndo ngoma sare. Kila mmoja akaondoka nyumbani na matokeo aliyokuja nayo. Lakini vile vile Ali Isa Sewe alitandikwa na Haidary Mchanjo kwenye pambano la mwisho. Kwa hapa tunashuhudia ni pambano lingine ambalo hakuna uharaka sana ukitazama wote wawili. Raundi ya kwanza tu ni kama wanatafutana. Haidary ni kama hahitaji kumsogelea sana Oscar Richard, labda akiweka heshima ya ile nguvu alionao, ingawa mwenyewe alisema kwamba Oscar ana power yoyote ile ambayo inaweza ikamtikisa. Acha tuone.
Moja kati ya silaha za Haidary Mchanjo ni right hand, right hook. Na nimeona mara kadhaa Oscar Richard amekuwa akipiga jab afu mkono wake ule mkono wake wa jab unarudi, yani haurudi kwenye defense. Sasa ni kitu cha kuchunga sana wakati una share ulingo na Haidary Mchanjo, sababu moja kati ya ngumi zake ambazo anazitegemea sana ni hiyo right hand. Wakati mwingine anaifanyia feinting, kama anabonyea anaipiga. Kwa hiyo anatakiwa kuwa makini sana wakati wote.
Haya, acha tuone kile ambacho kinaeleza. Aidan, ni kama unaosoma mchezo kwa makini, uongee lolote.
Yeah, yes, kimsingi fight imeanza kwa pace ya kawaida, kwa pace ya chini. Kila mmoja akijaribu kufanya matendo ya kwanza ambayo yatazidi kumpa taarifa ya kipi afanye kuanzia raundi ya pili. So imekuwa ni raundi ya kwanza mpaka muda huu ambayo ipo flat. Iko flat, bado hakuna mtu ambaye ameonekana kuwa aggressive zaidi kuliko mwenzake, zaidi wamekuwa waki exchange punches. Kuna baadhi ya muda of course unaona Oscar amekuwa akianza na jab mara kadhaa. Unaona pia baadaye Haidary ana attempt anaanza na jab chini, anapanda juu. Amegusia hapo kuhusu left hook. Of course left hook yake pia ambayo amekuwa akipiga sana Haidary Mchanjo anapoingia kwenye close distance. Sijaona akipiga vizuri sana, lakini moja kati ya punch ambayo pia nimeona pia kwenye face yake nyingi amekuwa akifanikiwa kuifanya sana, kwa sababu yeye ni mfupi na mara nyingi anapoingia kwenye pocket, kwenye poach, huwa amekuwa akizunguka na hiyo left hook yake ambayo mara kadhaa pia amekuwa ikiletea shida baadhi ya opponents wake. So imekuwa round ya kwanza ambayo iko flat. Tuone kipi ambacho second, I mean round ya pili itatuletea.
Ukiangalia yale ambayo yalitokea kwenye raundi ya kwanza kati ya zile raundi 10, sasa tunaingia kwenye raundi ya pili. Oscar Richard Duge huyo hapo, na huyo ni Haidary Mchanjo. Uvumilivu hapo upo. Bondia wote hao wawili wana sifa hizo za uvumilivu, lakini pia Haidary ana uwezo mzuri sana wa kutumia kasi ya mikono yake.
Naam, moja kati ya sifa ambazo anazo Haidary ni kupiga combination ambazo bado kwenye raundi hii ya pili bado hatujaziona. Pengine kadri raundi zinavyozidi kusogea huko tunaweza tukaziona combination.
Na kwa sababu mpaka muda huu pia ukitazama Oscar of course ndio iko hivyo. Mara zote footwork yake na defense yake amekuwa akihamahama pia, kitu ambacho kinamfanya pia Haidary kuto kukosa nafasi ya kuconnect hizo combination, kufanya combination punching, sababu ili connect punches zaidi ya moja kwa usahihi lazima hiyo target iwe imesimama.
Wameipata.
So kupiga punch moja anaondoka kwenye target.
Yes.
So imekuwa so far ndio kitu ambacho nafikiri kiasi fulani kimelimit hiyo combination punching ya Haidary Mchanjo.
Na sifa nyingine ya Oscar ni mzuri sana kwenye kukwepa mobility yake, kichwa chake, ana uwezo sana kuona pengine punch
Nice.
Na mimi ukiniuliza kibongo bongo, of course kwenye top 3 ya mabondia ambao na defense bora, Oscar ni miongoni mwao.
ya mpinzani inapokuja.
Ana footwork nzuri sana ambayo inamwezesha kwenye kutoka maeneo ya hatari, lakini pia ana upper body movements nzuri sana ambazo zina complement footwork yake. So kwa upande wa defense, Oscar si huwa simdai, lakini changamoto yake kubwa ni bondia ambaye amekuwa na wastani wa kutupa punches chache kwenye fights zake. Punching output yake huwa ni chache always, na ndo weakness yake, lakini kwa maana ya defense, footwork yake, upper body movements huwa ziko pale kila siku.
Yes, upper body, lakini uwezo wa kufunga. Akifunga nimeona Haidary anapata shida sana.
Yeah.
Na sio fight hii, nimeshuhudia pia fight ambayo amecheza na Hassan Ndonga.
Na Francis Meusho pia
Yeah. Yani ana uwezo pia wa kuficha, yani ile gadi ya kuficha, yani akifunga hivi anakuwa amefunga kila sehemu.
Ni kama wote wawili wakiendelea kuviziana au kusomeana, au unaweza kusema wamepeana heshima zaidi ya kila ambacho anakifanya mwenzie. Bila shaka atakuwa anajua ubora wa kila mpinzani au kila mtu ambaye aenda kwa naye. Kwa Haidary anajua ubora wa Oscar Richard, Oscar Richard anajua ubora wa Haidary. Angalia hizo zimeanza kuwa kama ni counter. The counter punch za haraka haraka, hauoni kama kuna punch nyingi ambazo kila mmoja amezipokea. Kila mmoja anajaribu kama kudonoa hivi na kujiweka sawa sawa. Haidary kwa ameenda nayo kwa nguvu sana left hand yake, lakini haijampa matokeo. Ka connect vizuri sana, anaingia na kutoka, hakai kwa muda mrefu sana, amsogelei sana Oscar Duge. Namzungumzia Haidary, akiingia anatoka. Nisema kwa moja kati ya sifa nyingine ambayo ni nzuri kwa Haidary ni speed. Uwezo wake huo kubwa sana. Ukiangalia hata right hand yake mara nyingi ni huwa anapiga kama overhand, ambayo kwa ajili pengine kwa ajili ya kutafuta nguvu kuanzia
Yes.
na aligusia pia Bwanga hapo mwanzoni, kama anabonyea chini afu
chini ya mwili.
Anaipiga, yes.
anaipiga pia kwa nani uwezo. Because ni
Na ndo, yani ndo ngumi ambayo inawasumbua watu wengi sana ambao wanacheza nao.
Hiyo tazama,
Watu wengi sana ambao wanacheza nao. Kwa sababu ya hiyo feinting, yani kama anabonyea hivi.
anakudanganya kama anabonyea lakini anapiga juu.
Yes. Of course hata mimi pia nimebahatika kucheza naye na naongea kitu ambacho nimekiona kwenye uhalisia.
Na ilikuwa ni draw, sio?
ulicheza naye wewe.
Ilikuwa ni draw, ulipoteza ile fight.
Sitaki kuizungumzia.
Ulipoteza.
Waliokuwepo wanajua matokeo yalikuwa
Kwamba ulizulumu.
Wewe mwenyewe
kawaida kwenye boxing.
hajataka kuzungumza.
Kudhulumu ni kawaida, kama FIFA wanadhulumu.
Hamna, ni matokeo tu ya mchezo.
Angalia namna ambavyo ameenda Duge. Defense iko juu, lakini ni kama sasa Haidary amekuwa aggressive zaidi ya kuendeleza kile ambacho amekianza kwenye raundi iliyopita. Gari ikiwa juu, akiingia akijaribu kumtafuta Oscar Richard. Bado sijaona Oscar akipeleka pengine ile punch, alimsukuma na akakosa balance, kwa wala hajahesabiwa. Kuanguka kwake kutokana na clean punch. Kwa hiyo ngoma inaendelea kama kawaida, anaendelea kumtafuta Haidary, ni kama anataka kuingia kwa ndani, lakini Oscar Duge
Oh.
Unaona ile right hand, eh?
Yeah.
Oscar anapotoa ajabu yake anatakiwa awe makini sana.
kaipiga right hand pia Oscar kwa ujanja, afu akatoka pia akaipokea. Ameingia Haidary, lakini bado gadi ya Oscar imekuwa juu zaidi.
Ukiangalia kwenye raundi iliyopita na raundi hii sasa hivi, Unaweza kuona tayari Haidary anaanza kupandisha ile game yake, idadi ya punches ambazo anarusha zinaongezeka.
Yes.
Lakini ukitazama Oscar, ile weakness ambayo nilizungumza mara kwa madhaifu yake, amekuwa na wastani wa punches chache ambao huwa ni ngumu yani kwenye kumconvince judge sometimes.
Yeah, yani
So lazima pia aanze kuongeza idadi ya punches ili kwanza kumlimit pia Haidary Mchanjo ambaye amekuwa akaanza kuingia kwenye close range vizuri sana kwa raundi ya tatu.
of course, yani weakness naiona, anajilinda vizuri sana. Lakini kwenye urushaji wa punch,
Ya overhand.
Imekuwa ni changamoto. Na hii ni weakness ambayo iko nayo miaka yote, yani idadi ya punches huwa ni chache kwenye fights ambazo wanacheza.
yeah.
Ukiangalia anaonekana kabisa Haidary Mchanjo ni kama yuko active zaidi, yuko aggressive, akitumia maarifa yake yote. Angalia hiyo, anaitumia sana hiyo right hand yake akiipeleka kama overhand, ambao kuna wakati inatokea haujui ambapo inakuja na uioni kama pia wakati mwingine Oscar ni kama anaenda ku defense, ni kama anaiona ikiwa imefika. Round imekamilika.
Mwisho wa round tatu, pambano la round 10, usiku wa vitasa kati ya Haidar Mchanjo pamoja na Oscar Richard.
Haidary Mchanjo, Oscar Richard bado pengine ataendelea kuwa na deni kubwa la kuendelea kurusha panchi chache zaidi.
Igogo kwa Mabibo, Dar es Salaam.
Yeah, hiyo weakness naiona.
Asante za dhati sana kwa wote ambao kisha usiku wa leo wa Dar
Anatakiwa afanye nini sasa?
Aongeze idadi ya punches.
Anaongezaje kama mikono haitoki?
Nimekuwa toke so kama ukiangalia idadi ya jabs pia anazarusha jabs zilikuwa ni chache.
Ndio inabidi itoke kwa sababu huwezi kushinda kwa kugadi.
So imekuwa ikimpa nafasi, simuona kama Haidary anapoingia kwenye pocket.
General Supply,
Anaingia kwenye pocket kirahisi sana sababu hakuna kitu ambacho kinamstopisha yeye asiingie ndani.
PATP, Kwamiana
So lazima aanze kutoa mikono yake kwa sababu pia hata
QK Motors, bila kusahau Robi One
kwenye scoring ya majaji, kama opponent wako anarusha punch, wewe urushi ngumi, mimi narusha ngumi nyingi.
nje ya ulingo.
Inakuwa ni ngumu pia kuweza kumshawishi jaji.
Yes.
Lazima uwe active pia juu kwenye mikono.
Acha tuone, labda atakuwa ameambiwa na kona yake.
Round ya nne, pambano la round 10.
Kocha Ramaja akiwa ameingia saizi, mikono imeanza kutoka,
Yes, hicho ndicho ambacho anapaswa kufanya. Yes.
Jab.
akirudisha.
Yani Haidary ngumi ambayo inamsumbua ni jab.
Na kitu kingine ambacho kinaonekana, asisubiri sana kwa mara nyingi kwa mpaka aanze Haidary, kwa sababu Haidary ni mjanja sana. Kwa inabidi na yeye mwenyewe atengeneze setup yake ya kutengeneza kama hivyo, akitumia jab yake aongezee na vitu vingine hapo ambapo.
Na Haidary kimsingi anasumbuliwa na jab kwa sababu yeye mchezo wake huwa sio bondia ambaye ana jab nzuri sana. Kwa hiyo wewe ukiweza kuestablish jab yako vyema, utamsumbua tu.
Yes. Yes.
Utamsumbua.
Haya, angalia namna ambavyo ameenda
Umeona anapoingia ndani.
Yeah, yani haanzi na jab.
Aanze na jab. So ukiweza kuestablish jab yako utamfanya asiwe comfortable, utamdiscomfort.
Oscar Duge akienda karibu zaidi, lakini vile vile amerudisha left hand na snap jab imeenda vizuri sana Haidary Mchanjo. Oscar Duge pia akairudisha jab kwa jab, zimepishana. Haidary mchezo wake ni ule ule, anaingia kwa ndani na akijaribu kuingia, ajaribu kupeleka mashambulizi kadhaa au punches kadhaa, kama hivi sasa akitafuta tumbo, lakini lazima atapanda juu muda si mrefu, kama anamvizia Oscar kwenye eneo la tumbo, lakini kama hivyo Oscar Richard akiendelea kutoa jab zaidi, lakini ukiangalia combination ambazo ameendelea kuzipiga hapa Haidary, lakini amefika akizipokea, kienda kwenye eneo la tumbo, hiyo hapo anamtafuta kwenye tumbo, lakini vile vile Oscar naye pia akitumia left hand yake na right hand, lakini bado hiyo hapo speed na combination kwa mabondia wote wawili.
Nice jab.
Nice jab Oscar Richard akitafuta sasa, akitumia jab yake, akikwepa vizuri, kutengeneza engo.
Pivot vizuri sana.
Raundi hii umeona kabisa kuna utofauti ambao umeonekana Saidi Bwanga.
Dar Boxing Derby VitasaNight live kupitia Azam TV.
Yes, amejaribu kutoa mikono sasa kama tulivyokuwa tunasema. Lakini bado iko vizuri kwenye ulinzi.
Round ya nne imekamilika, pambano kati
Yani kwenye ulinzi hapo iko vizuri sana Oscar Richard. Ni kikubwa tu aongeze idadi yake ya punch, sababu huwezi kushinda kwa kujilinda tu pekee.
ya Haidary Mchanjo Oscar Richard. Pambano la round 10 usiku wa leo tumeshuhudia ikiongozwa na referee Pembe Ndaba usiku wa leo.
Yani footwork yake mara zote imekuwa ni msaada kwenye defense yake. Yani amekuwa na uwezo wa kujilinda na miguu pia, kutoka kwenye maeneo ya hatari, kutengeneza angle za kutoka kama pale tulivyoona alivyo pivot, upper body movement, head movement zake, movement ya sehemu ya juu ya mwili kuanzia kwenye kiuno kuja juu ni hali ya juu.
Asante za nguvu sana kwa Smart Gin, Kwambiana Investment, Sakatoki General Supply, bila kusahau lakini zawadi zote zinatolewa
Akiweka pia high guard yake pia ni ngumu kuweza kumkamata. So upande wa defense Oscar kwenye kujilinda ni hakuna mashimo, hakuna mashimo mengi, hakuna mashimo.
hapa kwa ushirikiano na Euromax Distinction Time Promotion pamoja na THB. Second out,
Lakini kwenye offense ndio hapo kwenye idadi ya punches ndiko ambako kwangu naona bado kuna kitu cha kuendelea kuimprove. Ingawa raundi iliyopita amejaribu kuongeza idadi ya punches tofauti na raundi ya nyuma yake.
round ya tano, pambano la round 10.
Nusu ya safari, raundi ya 5 kati ya raundi 10. Tuangalie, ameenda vizuri sana Oscar Duge kwa kuanza hapa jab yake, lakini vile vile akipiga combination jab kienda naye, lakini vile vile Haidary Mchanjo akikataa, kienda na spidi yake ile, huyo hapo pamoja na Haidary kuland punch nyingi, lakini bado hazionekani zikimpa shida yoyote Oscar. Hiyo hapo imeenda right hand, lakini ni kama alikuwa amemgusa tu, bado Haidary bado ni kama aliangalia tumbo, lakini vile vile akijaribu kwenda juu. Lakini kwa hivi sasa Oscar amekuwa tofauti kwa tofauti, akitafuta namna nzuri ya kumdhibiti Haidary Mchanjo. Jab hizo, jab tena ambazo zimefika,
Ukiangalia kwenye hizi nyakati ambazo Haidary amini Oscar anaweka jab yake mbele, imekuwa ikimpa shida sana Mchanjo Haidary kuweza kuingia kwenye umbali wa karibu, lakini muda ambao jab inakuwa iko chini, unaona Haidary anaingia ndani kirahisi sana.
Yes.
Lakini bahati mbaya tu ni kwamba hiyo jab ya Oscar Richard haina mwendelezo, yani haina mwendelezo.
naenda vizuri sana kwa wakati huu. Kila mmoja mikono ni kama ameamua kufungua booster yake na kuto kuhofia, anaingia na kutoka. Body punch hiyo kisindikiza na left hand Haidary Mchanjo. Ni Oscar Richard anajibu jab jab kutoka kwa Oscar, lakini anairudisha hapa pia Haidary. Haidary akiendelea na plani yake ya namna ya kipekee, akisogea na land punch zaidi ya moja, kitu ambacho kinaweza kumpa faida pengine kwa kile ambacho anakifanya.
Mwisho wa round ya tano, pambano la 10 wa Vitasa kutoka
Kumbuka kwamba hii ni Dar Boxing Derby, bado mambo tunayasubiri.
Commercial and Logistics Center Dar es Salaam, kati ya Haidary Mchanjo na Oscar Richard usiku wa leo.
Dullah Mbabe dhidi ya Hussein Itaba, Tony Rashid dhidi ya Juma Choki, main card yetu ya siku ya leo.
Kigogo Mburahati Road, Ubungo, Dar es Salaam, ndani ya Dar Boxing Derby.
Lakini endelea kukumbusha kwamba tarehe 30 Mafia Boxing Promotion wanakuletea pambano la kukata na shoka, mikanda ile mikubwa ya kimataifa. Tenda kuishuhudia kwa pamoja pale Superdome Masaki hapa hapa Dar es Salaam.
Kando wa WBC International Silver katika uzito wa flyweight, lakini na ukanda wa WBO Africa ule ambao anaumiliki Richard Mtangi akienda kuonesha makali siku hiyo, lakini pia Saidi Mwanga atakuwepo ndani ya ring siku hiyo, ni tarehe 30 mwezi huu.
Nje ya ulingo. Sita, pambano
Tuende kwenye raundi ya sita, raundi ya sita kati ya zile 10, akiwa ameingia Oscar Richard na mpango tofauti, labda jabu ikitoka hiyo tena kienda nayo.
Haidary amekuwa anaficha sana ni maeneo ya kwenye tumbo. Anabonyea, yani kwa upande wangu nafikiri ni taarifa tosha kwamba tumbo la Haidary haliko vizuri. Ukimwangalia stance yake, yani anavyokaa, amekuwa anaficha sana tumbo.
Haya, raundi ya sita, Oscar Duge akitafuta pia points zile za usoni usoni, kuland zile punch ambazo ni clean. Haidary Mchanjo anaitafuta hati safi kwenye mwili wa Oscar Richard, lakini atafanikiwa. Angalia namna ambavyo kienda Oscar Richard pia vile vile anatafuta kile kinachowezekana kwenye maeneo ambayo yatakuwa na udhaifu kwenye mwili wa Haidary Mchanjo. Ndio maana unamuona anatafuta mbavu. Haidary pia anakuja kwa nguvu sana, hakai mbali au hawawekani mbali, haujaona wakikumbatiana. Ni vitasa juu ya vitasa. Angalia hiyo counter punch ambayo imelia na ikasikika. Hey, ogopa. Bado raundi hii ya sita ambayo inaelekea pia kingoni, bado umekuwa ni mchezo wa kusomana, imeenda moja kwa moja straight 1-2 ambayo imemtikisa hivi Haidary.
Nice one two.
Kama amerudi na Oscar anasema hakuna kitu chochote. Haidary Mchanjo anaendelea
Nice body punch.
akianzia kwa chini, na ukiangalia ni kama kwa kimo wanalingana, lakini ukiona ni kama anadidimia hivi kidogo. Haidary anaanzia chini anapanda juu. Hii inakuwa inamsaidia kwa kiwango gani hasa? Hii inakuwa inamsaidia kwa kiwango gani vile ambavyo anakuwa
Kama ni kwanza ni kupunguza kimo, kwa maana Haidary na wasiwasi kwenye maeneo yake ya tumbo kidogo haiko sawa kwanza, cha kwanza. Na kingine ni kupunguza kimo. Yaani Haidary ni mtu ambaye anapiga sana ngumi fupi. Yaani anategemea sana mapanga, left hook, right hook ndio ngumi zake.
jiwe siku wa Vitasa Dar Boxing Derby round ya sita, pambano la round 10 kwa leo.
Mara zote imekuwa hivyo. Kwa hiyo ile kupunguza kimo inamsaidia kwamba anapoingia anakuwa ametengeneza mazingira ya kujilinda, hayuko wazi, amejificha.
Haidary Mchanjo,
okay.
Inakuwa ngumu sana kumpata.
Richard, mpaka kieleweke.
Kwa hiyo inampa urahisi kuweza kuingia na kupiga hizo combination zake.
Asante sana kwa
Acha tuone kwenye raundi ambayo inafuata raundi ya saba.
media, tupo live kupitia Azam TV, UFM Radio, Robi One Farmers, Peak Time Media, Peak Time Promotion, lakini vivyo hivyo PUFP Motors, au Creative B, Station, Toke General Supply,
Kumbuka kwamba ni pambano la round 10. Kwa ni moja kati ya pambano ambalo wengi walikuwa wakisubiri. Oscar Richard Duge kutoka Knuckles Camp. Tambo zilikuwa nyingi, lakini ule mwisho wa ngebe ni huu hapa, na mpaka raundi hii ya saba kila mmoja anajaribu kuvuna kile ambacho amekipanda. Huyo hapo Oscar Richard, sura yake pia inaonyesha kabisa kwamba anauhitaji mchezo.
toke nje ya ulingo.
Kile ukimwangalia Haidary, yeye ana dance,
Round ya saba, pambano la round 10.
anaona kabisa mpaka sasa mipango yake inaenda vizuri. Oscar ni kama anaingia sasa na ile full power kwenye kuachia pengine zile punch zake, anazisukuma kweli kweli, ila tu kwenye target imekuwa na shida. Jab jab, angalia Haidary naye pia anarudisha, akimtafuta kwa nguvu sana, akianzia tumboni kupanda juu. Angalia overhand ndio amempelekea pia Haidary Mchanjo. Oscar Richard pia jaribu kurudi.
Angalia Haidary namna ambavyo anaenda. Haidary amekuwa anaendelea na mchezo mzuri ambao anaendelea nao mpaka sasa. Ni kama kile anachokipanga kwa asilimia kadhaa kinatimia, lakini Oscar kwa hivi sasa na yeye ni kama ameona kabisa sitakiwi kulegalega. Right hand nzuri sana ambayo Oscar tafuta pia mbavu,
Nice body punch.
na pia amerudi na 1-2 na combination nzuri.
Nice combination. Nice.
Jaribu kutengeneza engo lakini kakataa. Haidary Mchanjo. Jab Oscar Richard na kona yake ikimpa maelezo mengi kwamba ampige kama mwanae, lakini je, itawezekana hiyo?
Nice jab.
Body punch nzuri sana Oscar Richard aliipeleka kwa Haidary. Haidary anaenda na yeye pia akipeleka body punch hiyo, pia left hand nzuri sana na right hand pia imetua. Haidary Mchanjo amefanya kile ambacho pengine alihitaji kukifanya muda wote kwa kuendelea kuscore. Jab nzuri. Haidary ni moja kati ya kitu ambacho kinampa faida ni kutotulia sehemu
Nice.
Na Boxing Derby zinatafutwa round 10, pambano kati ya Oscar Richard kutoka Mabibo Dar es Salaam dhidi ya Haidary Mchanjo Kigongo Mburahati
moja, pamoja na kwamba wapo kwenye ukaribu, lakini ukaribu huo huo unamuona anazunguka kwenye maeneo mengi zaidi. Hii inaweza ikawa inampa faida.
Analazimishwa kuzunguka kwa sababu ya hiyo footwork ya Oscar Richard, footwork ya kujilinda.
ndani ya East Africa Commercial and Logistics Center usiku wa leo, wakati round ya 7 ikikamilika kwenye round 10, zimesalia round 3 usiku wa leo.
Kwa sababu Haidary mchezo wake ni kufuata, analazimishwa kumfuata, na Oscar Richard amekuwa gandi sehemu moja kwa muda mrefu.
Crown mtoa roho ikimsubiri champion of the night ndani ya Dar es Salaam Boxing Derby hapo baadaye, dakika
Anacheza sehemu hii anatoka. Kwa hiyo imemlazimisha Haidary naye awe mtu wa kufuata.
Aidan, kipi ambacho unaweza ukasema ukiwa unaelekea kwenye raundi nyingine ya 8?
sauti za nguvu sana kwa Euromax Kitchen Big Time, bila kusahau Creative B pamoja na Kuambiana Investment.
Imekuwa fight nzuri mpaka muda huu. Fight imechangamka, matumizi makubwa ya akili.
Second out,
Of course Haidary anachokifanya ni kuhakikisha na create mazingira ambayo atamfanya aweze kupata nafasi ya kuingia kwenye umbali wa karibu, lakini pia Oscar mtihani wake mkubwa ni kuhakikisha Haidary aingie kwenye umbali wa karibu na kuweza kupiga hizo punch zake fupi fupi ambazo always zimekuwa ndo msingi wake.
second tutoke nje ya ulingo. Round ya 8, pambano la round
Kwa hiyo imekuwa ni fight nzuri sana ambayo kila mmoja anajaribu kujibu kile ambacho mwenzake anakileta kwenye meza.
Nice body punch. Na niwapongeze mabondia wote, mbali na kuwa fight ilikuwa na tempa kubwa, lakini wote wamekuja kwa utulivu. Fight imeanza kwa utulivu na wanatuonyesha ngumi, wanatuonyesha burudani.
Wamerelax wote. Yes.
Yes.
Nice combination Haidary.
Haya, raundi ya 8. Haya, jabu zikiwa zinaenda,
Kuna kitu nakiona kwa Oscar, kuna anacheza clubs, yani kuna muda southpaw, orthodox.
bila shaka yote ni kutaka kumkamata, hata kama niliambia kwamba analazimishwa na Oscar, lakini namuona pia Haidary ni mtu ambaye amekuwa anatembea wakitengeneza hizo, na Oscar ndio amekuwa na mguu wa nyuma zaidi, sema akiwa anarudi zaidi nyuma kuliko Haidary, au wote wamekuwa wanabadilishana hatua.
Yes. Yes. Yes, mara nyingi Haidary amekuwa anamfuata Oscar, lakini kuna muda Oscar naye anamfuata Haidary.
Tulizungumza hapo kabla kuhusu umadhubuti wa ile overhand right ya Haidary Mchanjo, lakini bahati mbaya ni kwamba haipigi kwa mfululizo. Kuna baadhi ya gaps unaziona kwenye muda ambao Oscar anakuwa ameswitch kuja kwenye orthodox stance na kutupa jab yake, lakini uone Haidary akiwekeza kwenye hilo eneo kupiga hizo overhands right juu ya jab ya Oscar Richard.
Yes.
Oscar Richard kwa wakati huu kuna target ambazo hizi land moja kwa moja.
Yes, kama hivyo.
Jab ya jab wote kwa pamoja.
Nice.
Kiingia ndani pia Oscar Richard ni kama amejiacha wazi Haidary, na akapokea ile power ya Oscar, lakini amekataa, amerudi na kuwa sawa sawa, akimtikisa hapa.
Nice uppercut.
Kasi nzuri sana ambayo ameenda nayo tena, akirudia kwa mara ya pili hapo hapo.
Nice uppercut.
Kuna utulivu pia ambao unauona ndani ya Oscar, hajawa na pupa, akiendelea kusalia kwenye mchezo wake. Raundi imekamilika,
Round ya 8 imemalizika, pambano la round 10 usiku wa leo.
raundi ya 8 imekamilika,
Ndani ni Haidary Mchanjo pamoja na Oscar Richard, Dar es Salaam
Lete.
raundi ya 8 imekamilika.
Boxing Derby.
Angalia hapo kocha Ramja, lakini vile vile na kozi yao, lakini kwa upande huu huku pia Haidary Mchanjo, angalia mambo alivyokwenda.
Wakati huo pia tuendelee kuwashukuru wadhamini wetu wakiwemo UFM Radio, kusahau Kisaki General Supply, Colombian Investment, Kupke Motors, Creative B pamoja na Robi One Farmers.
Ilikuwa ni pige ni kupige, tubadilishane mikono, tuoneshane nani ni bora, nani ni imara hapa kwenye Dar Boxing Derby. Mambo yalikuwa ni mazito kwenye raundi iliyopita.
Wakati huo Crown mtoa roho akiwa yumo humu ndani kumsubiria champion, alafu watu wa
Tunaenda kwenye raundi ya 9. Kienda kwenye raundi ya 9 kwa wakati huu.
second out,
Kienda kwenye raundi ya 9 kati ya zile raundi 10.
second out,
Kwenye hii fight matumizi ya akili yamekuwa mengi sana.
round ya 9, pambano la round 10.
Yaani nguvu tunaona ipo lakini kwa uchache, yani matumizi ya akili yamekuwa mengi sana. Nafikiri kila mtu anaheshimu kile alichonacho mwenzake, na ndio maana wote wamekuwa wanatumia akili sana katika hii fight. Nice combination.
Jab Oscar Richard akiingia tena kwa ndani, Haidary Mchanjo ameingia kwa ndani tena kwa mara nyingine, lakini bado combination nzuri sana ambayo amezipeleka Haidary Mchanjo.
Nice.
Bila shaka kitu ambacho anakitafuta Oscar ni kucounter. Wakati pale anaingia Haidary, pengine labda anaweza akafanya kitu cha ziada.
Imekuwa fight nzuri sana mpaka muda huu. Unajua kwa tension ambayo ilikuwepo jana kwenye uzito na kabla ya hapo na kukamiana, wengi tulidhani pengine ingekuwa ni fight ambayo ingekuwa ni vurugu, lakini mwisho wa siku imekuwa ni tofauti. Wote wawili wameendelea ku maintain utulivu wao, lakini pia matumizi makubwa ya akili yamekuwa sehemu ya hii fight kwa hizi raundi 9 mpaka muda huu.
Yes. Yes.
Raundi ya 9 hiyo kati ya zile 10. Hebu tuone matumizi hayo ya akili yataendelea au kuna muda
Nice jab.
mambo yanaweza kuwa tofauti.
Nice.
Target bado kwa Oscar akiwa anaitafuta, ameshindwa kumpata Haidary. Kama hivyo kakutana naye mara nyingine tena, Haidary anarudisha gari ikiwa juu muda wote akimtafuta Haidary muda wote akiwa nice kwa jabu ile ambayo ni straight punch ambayo ilikuwa imeenda moja kwa moja kama hivyo.
Nice, nice combination. Nice combination.
Jab ya Oscar ilienda vizuri au mipango yake ilienda sawa sawa. Raundi ya 9,
Pambano la round 10, na hiyo ilikuwa ni round ya 9.
raundi ya 9 imekamilika.
Haidary Mchanjo pamoja na Oscar Richard. Usiku wa Dar Boxing Derby VITASA Night ukiwa umepewa nguvu na shafu kubwa sana na Azam Media, Peak Time Promotion, Euromax, Musician, Creative B, Kuambiana Investment, Zakatonge General Supply, Smart Gin na Robbie One Thomas.
Kiangalia mabondia wote wawili, angalia namna ambavyo Oscar Richard na yeye alitumia nafasi yake kuporomosha punches za kutosha kwenda kwa Haidary
Usiku wa leo wakati tunasubiri champion of the night, haya alikuwa akitembea na kuondoka na New Model Mtoa Roho.
Mchanjo,
Second tutoke nje ya ulingo.
lakini hakukuwa na athari kubwa sana.
Second tutoke nje ya ulingo.
Raundi ya 10 na ya mwisho, nini ambacho kinatokea kwenye raundi ya 10 na ya mwisho?
Round ya 10 na ya mwisho.
Acha tuone. Haya, 1 2 3, jab nzuri sana ambayo Oscar anaendelea nayo, jab anaendelea nayo Oscar, kiendelea kutafutana,
Nice jab. Nice one two.
kitafuta mbavu kwa mara nyingine, ikienda kushoto akatafuta kulia, ikienda straight moja kwa moja.
Nice.
Oscar Duge alipata nafasi na upenyo, akaona pako wazi, akaweka
Nice jab. Nice body punch.
Body punch nzuri sana.
Nice body punch.
Oscar Duge ni kama raundi ya 10 kuna kitu ambacho anaona anaweza akafanya.
Yes, kuanzia raundi ya 9 nimeona Oscar Richard amefanikiwa zaidi kufikisha punch nyingi kwenye kichwa cha Haidary Mchanjo. Na sasa hiyo jab zimeingia nyingi sana kwenye kichwa cha Haidary Mchanjo.
Haya, anarudi Haidary na yeye kuangalia kitu gani cha kufanya kwenye raundi hii hapa ya mwisho, raundi ya kibingwa.
Nice.
Kuna itafuta hapa kati, lakini hiyo kama hiyo hapo tena kwa mara nyingine ameitafuta, left hand imepita, anarudi tena Oscar Richard, anamtafuta tafuta sura ya Haidary kama hivyo, right hand pia imetua. Haidary ni kama ameendelea kujiexpose na ameitumia hiyo faida Oscar Richard kudidimiza ile mishono mikonde mizito au zile panchi ambazo ameona kabisa zinaweza zikamsaidia. Jaribu kwenda na hizi jab, lakini bado akiwa anaitumia left hand yake kuset au kutengeneza shambulizi kama hivyo, akiconnect punch yake Oscar Richard kwa mara nyingine tena, lakini vile vile amerudi hapo Haidary Mchanjo akipeleka zile punch zake za haraka haraka kama hivyo. Straight punch Oscar Duge kaipeleka na ameendelea tena.
Nice right.
Duge ni kama anampelekea, anasema hakuna kitu. Haidary anamwambia hakuna kitu, mimi nipo sawa sawa, lakini nini ambacho kinaenda?
Kuna kitu nakiona Haidary anapokea sana straight punch. Sana, yani straight punch zinamsumbua. Na kulingana na kimo chake pia ndio maana left hook zinakuwa zinamkosa sana kwa sababu ya huo mbonyeo wake, ila straight punch hakutana nazo
Mwisho wa round
Huyo hapo
sana, jab and right.
pambano la round 10 usiku wa leo Dar es Salaam.
Mfaume kutoka Knuckles anampigia makofi, lakini namuona Saidi Mkola pia yupo upande wa Knuckles.
Ngumi iwe Vitasa Night. Nina matokeo kamili kutoka kwa majaji na pambano lililoongozwa na referee Pembe Ndava. Round 10 zimekamilika. Dar es Salaam, are you ready? Judge namba 1 Mohamed Mganza ametoa point 93 kwa 97.
Judge namba 2 Josmo Mlundwa ametoa point 92 kwa 98. Judge namba 3 Hussein Pazi ametoa point 92 kwa 98. Ladies and gentlemen, mshindi kwa unanimous decision, Oscar